Basi kwa hii kesi wanangu.
Kilema aweze kukunyima
Dada, kichwa chako kina muda.
Nyingi basi.
Ni nyingi ndio. Fundi wako sijui nani alikusuka kwanza?
Sio rafiki yangu nakwambia.
Rafiki yako wapi?
Anakaa hapo chini.
Anajifunza au?
Sijui ndio
Kama anajifunza. Yaani kichwani. Ngoja nikusaidia tu.
Wewe uoni au?
Sasa
Hebu tena umenikanyaga kabisa. Unatafuta nini hapa?
Alafu nyie msinione nimenyamaza, mimi naangalia.
Kwa hiyo kwa utakusemaje, unatuweza au? Unatuweza? Basi fanya.
Wewe uone njia hapa, ni kote kule unafanya hapa.
Alafu yaani hapa na huko tofauti gani?
Alafu pita kule.
Unasemaje sasa? Unasemaje sasa?
Mpige yani. Umpige yani mpige mpaka ummalize.
Afu wewe unaenda kumwambia mama nakwambia. Ndio tuondoke.
Sijui nimekosea nini, watoto wananichukia sana, mimi sielewi. Mama ananichukia, baba yao ndio simuelewi. Na wenyewe wanachangia jamani, mimi nifanyaje?
Dada wa kazi, dada wa kazi.
Shoga yangu. Vipi? Nini rafiki yangu? Yaani imekuwa kwaje shoga yangu?
Mdogo wangu kapigwa. Kaambiwa kaiba.
Nini tena?
Mimi hata sielewi ni imekuwaje. Wanasema tu eti kaiba, umempiga.
Rafiki yangu umemwona?
Yupo hospitali.
Pole, usilie sasa. Nikwambie itabidi nanili twende. Pole rafiki yangu. Basi itabidi tujiandae twende. Pole rafiki yangu, jikaze, nenda jiandae tuondoke. Pole, tumwai.
Dada wa kazi, dada wa kazi.
Shoga yangu ndo nakulemba hapa. Sasa sio ufike huko tena ushindwe kunitangaza kama nimekulemba.
Shoga yangu hata usijali.
Koseshe wateja huko.
Wala usijali kwa hilo.
Aya maya. Basi kama aya, haina shida, hii ndio hicho ndio cha mwisho. Haya, mimi hapa nakwambia sina jambo.
Dada wa kazi, dada wa kazi.
Karibuni jamani.
Asante.
Mbona wageni wa ghafla ghafla?
Shikamoo.
Shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Jambo. Naona uko na makeup.
Mwaya ndio nalemba hapa mteja wangu namalizia hapa. Wanangu niambieni kuna jipya gani tena?
Moja hapo.
Haya niambie nawasikiliza.
Yaani leo tulipokuwa tumekaa sebuleni, si yule dada kazi kapita.
Mwambie.
Sijui alikuwa ametoka wapi?
Sijui mwenyewe. Alafu sijamuuliza katoka wapi, kachelewa.
Tumekaa sebuleni, tumenyosha yetu miguu, amepita. Tumemwekea mtego kaanguka puka.
Ndio umecheka wewe.
Kama unaona, kama mzigo.
Fanya kama unaona mama.
Ai, wanangu mna mambo nyie.
Na alivyokuwa mrefu. Umecheka.
Mimi sitaki kunichekesha wanangu. Napata mitego yangu.
Umu tu.
Kaka si anamtetea na baba, sijui nini nini dada nini.
Sasa na bado
Bado.
Sasa wanangu, niwaambieni kitu.
ataondoka mwenyewe.
Yule tumkomeshe. Akipita huku moja, akipita huku moja, akipita huku.
Na bado.
Kumbe yani mpaka anaweza kuingia katika ile familia. Mimi nilikuwa simpendi.
Sio wewe tu.
Hivyo ungekuwa unaniona mimi na mchuki, unajua chuki. Mtu. Haya mama, acha tukuache, kuna sehemu tunaenda mara moja hapo.
Dada tuondoke.
Haya mama, baadaye.
Haya, kwa elini tena
Dada wa kazi. Dada wa kazi. Dada wa kazi.
Ana. Ana. Wewe. Wewe. Ana. Mbona kuita hata uitika mdogo wangu Ana? Shida ni nini?
Wadogo zako ndo tatizo. Naomba sio muda ndio nyumbani. Kuna shida imetokea.
Wadogo zangu ni tatizo na muda sio muda umepigiwa simu nyumbani. Tuongelee moja moja. Tuanze kwanza na hili simu, za simu za huko kwenu nyumbani. Shida ni nini? Maana sio wadogo zangu mimi najua. Najua hapatani. Ehe. Kwa nyumbani shida ni nini?
Nasikia mdogo kapigwa, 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 nasikia wapi?
Wewe hujapata taarifa kamili kwamba ameiba au amefanya nini? Hebu nenda na straight to the point.
Nasikia ameenda kuiba, afu akapigwa. Unajua? Mdogo naye anitishia leo siku majanga kila siku.
Kwa mdogo wako ni mwizi.
Ah, mimi sio mwizi mtoto wangu. Sijui hilo kaipata wapi.
Sasa kama amepigwa kwa ajili ya kuiba, huyu ni mwizi.
Ah, sio mwizi. Labda ameshauriwa na mtu pengine. Maisha tunaona kama
Kwa taarifa ambazo nimepewa na niendeleaje sasa hivi?
nasikia amelazwa.
Amelazwa. Basi wewe usijali kwa sababu nadhani taarifa zaidi itaendelea kupewa. Si hajadhurika sana au ndio hivyo tena? Au amekufa?
Mungu, usiongee hivyo jamani.
Ah, usijali, usijali, usijali. Mimi naamini kila kitu kitakaa sawa sawa. Eh? Usijali. Turudi kwa wadogo zangu. Leo imekuwaje leo? Kipi kimetokea?
Mimi wakati naingia ndani, tunapita hivi ninapokaa. Anamtega na ngumi nikadondoka. Tena ananijia kwa juu.
Yale yale. Hivi nyinyi na hawa ndugu zako hawa, yaani wewe na ndugu zako shida kubwa iko wapi?
Mimi sielewi, inabidi waulize wadogo zako wana shida gani na mimi. Yaani mimi kila siku, yaani mimi kila siku mimi. Yaani mimi kama sina umivu kwao, kero kwao, yaani siishi kwa amani. Naona kama vile mimi sifai, yaani sasa kutusia hatuna hela.
Usilalamike sana, usilie, usilie, usilie. Mimi nitalisolve hilo. Mimi si ndo kaka yao, si ndio? Na mzee sasa hivi si hayupo.
Ah, kwani mara ngapi unatoa?
Mimi nitalisimamia hilo swala.
Mara ngapi? Washazoea,
Usijali.
Dada wa kazi.
Hoja. Dada. Hoja.
Karibu.
Asante. Za saizi.
Nzuri. Karibu kaa.
Ah, asante. Naona umekaa hapo umetulia kidogo. Hana?
Karibu.
Ah, asante dada. Vipi hali yako dadangu?
Hivyo hivyo Mungu anasaidia.
Naona upo. Wakati napita pita huko, kwanza nimekutana na kipengele kwamba ndugu yangu Kulanga ana kipengele, sijui kapokea kichapo huko kwa watu. Ni kweli?
Kulanga bwana akasingiziwa kaiba.
Kasingiziwa?
Ndio.
Kaiba. Wizi.
Dada, dada wa kazi.
Kaiba.
Lakini sina uhakika kama kaiba.
Yule na roho yake yule mtakatifu anaiba. Sasa amemsingizia.
Mimi sasa hapo ndo sijajua kama kaiba au hajaiba.
Ha, vijana na mambo mengi.
Ndio hivyo.
Hali yake vipi lakini?
Mungu amsaidie, yani alivyopigwa. Unashindwa nikusimulie.
Dada wa kazi. Dada, dada wa kazi.
Hapo sasa ndo sijapata uhakika kama kweli kaiba au hajaiba.
Ana hema lakini. Hilo ndio jambo la kumshukuru Mungu najua eh.
Hapa yenyewe nataka nijiandae nimpelekee chakula huko hospitali.
Ni sawa. Ila kulingana na mazingira yangu mimi niko busy sana. Sasa si umesema unaenda huko hospitali? Ningeenda na wewe lakini sasa hapa mimi niko busy sana. Alafu yule ni ndugu yangu. Ila
Dada wa kazi.
shika hii kwanza.
Dada,
Utamwandalia mazingira fulani, alafu mimi ngoja nikapambane. Kitachopatikana huko tutafanya maarifa.
Mungu akutangulie.
Ah, nina. Kwa sababu yani nimesikia ghafla ghafla bana, nikaona hapo ngoja niende kwanza nyumbani. Nimfanya kitu kwanza uende kwa wewe ndugu yangu mpelekee hata chakula.
Sawa, na wewe tu na kazi njema.
Hamna shida. Mimi ngoja nitoke bana. Niko speed sana. Simu zinaita.
Dada wa kazi. Dada, dada wa kazi.
Ana. Unaendeleaje?
Sawa.
Na wako unaendeleaje? Vipi bila kushinda? Poa kabisa.
Poa.
Na wengine vipi? Vipi wako ndugu?
Nilikuwa kidogo nimekaa.
Toka.
Naweza kusema hii ndio nafasi yangu ya kwanza kutoka peke yako hapa nyumbani. Unaweza kuniruhusu nikaongea na wewe jambo lolote yana?
Ongea.
Kweli? Na utanipokea yani kutoka kwenye kama
Ongea.
Kweli? Kabisa. Kabisa, au sio?
Ndio baba.
Lakini atatoka mwani mwangu bwana. Sawa, mambo yapokea. Sawa. Unaniambia ni kabla gani yana?
Mimi Masai.
Kweli eh? Masai mwenyeji wapi vile? Masai mwenyeji wapi?
Arusha.
Arusha. Oh. Kwa mara ya kwanza naweza nikapata kitu cha Kimasai kwenye moyo wangu, si ndio?
Basi kwa leo naongelea mada gani?
Ah, sio mada hii. Hii ni mambo tunaongea mimi na wewe. Nisema mada maana yake inahusisha watu wengi hapa. Tuko wawili yani. Na ndani ya kuwa watu wawili yana inabidi unielewe ninachoongea, si ndio? Si ndio? Njoo basi yani. Nafikiri mada yenyewe Kiswahili karibu itakuwa ni zaidi zaidi.
Na kusikia ukiongea atakuwa mbali.
Njoo basi. Ana, please. Tafurahi kama ukisogea, please. Ana, njoo sogea.
Mimi sitaki.
Sogea basi hapa. Ona unaenda kazini wewe si urudi ana. Njoo.
Sitaki. Bwana, mimi kuogopa
Nisikilize please. Njoo basi.
Dada, dada wa kazi.